Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Konde bado ameendeleza na ule ule msisitizo, na this time around bwana ameonyesha kwamba kweli yuko serious na amemkomalia IBRAH kweli alipe kiasi hicho cha fedha cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwenda katika record label ya Konde Music Worldwide kama management ambayo ilikuwa ikimsimamia, iwapo kama kweli amekomalia suala la yeye kujitoa katika record label hiyo. Sasa kutokana na hilo basi, moja kwa moja ni kwamba HARMONIZE ili kuonyesha msisitizo ameamua mpaka kumchangia IBRAH, kwa sababu tunafahamu kwamba IBRAH baada ya kuchajiwa bilioni 1 ni kwamba ilibidi aombe msaada kutoka kwa Watanzania wamchangie ili aweze kupata hiyo bilioni, kwa sababu yeye anadai kwamba hata milioni ya 250 hana. Kwa hiyo akaomba wabongo wamchangie. Sasa katika hiyo michango bwana ni kwamba HARMONIZE ili kuonyesha msisitizo na yeye pia amemchangia vile vile IBRAH, amemchangia 100,000 kwenye hiyo bilioni ambayo inatakiwa ailipe management. Kwa HARMONIZE bwana ameposti mpaka muamala, ameandika kwamba pale amelipa shilingi 100,000 kwenda kwa Tigo Lipa, ikawekwa pale namba na makato pale kwamba ni shilingi 2,000 na salio pia akaliziba. Lakini huu ni muamala ambao HARMONIZE inaonekana kwamba amelipa kwenda kwa ile namba ambayo IBRAH alikuwa ameiweka kwa ajili ya kuomba msaada watu wamchangie apate bilioni ailipe record label ya Konde Gang aweze kujitoa katika lebo hiyo. So baada ya kuandika hivyo, HARMONIZE akasindikiza na ujumbe hapa ukiwa unasomeka kwamba as your brother I donate 100K TZ shillings. Haya sasa Watanzania tumuunge mkono Chinga, tufike 1 bilioni iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawaigi kunikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Umeona bwana, HARMONIZE ameandika hivyo kwamba lebo ni biashara kama biashara nyingine. Hata yeye pia alishadaiwaga milioni 600, kwa hiyo anaelewa kile ambacho IBRAH anachopitia na amemchangia laki. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa chini kuna page nimekuja kuripoti akasema bwana, kupitia Insta story ya HARMONIZE ameposti IBRAH na kuandika kwamba you have to pay the label brother. Alafu baada ya hapo akaonyesha muamala na akasisitiza kwamba ameamua kumchangia IBRAH apate bilioni ya kuilipa record label ya Konde Music Worldwide kwa ajili ya kujitoa katika record label hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini mambo bado yanaendelea kuwa mengi. Lakini kwa sasa hivi hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, unalizungumziaje hili ambalo HARMONIZE amelifanya? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.